Mtu yote akitaka mkoani hapa Songwe, Tunduma, anataka furniture, anajua anaenda hapo. Kama tulivyokuwa na soko la dagaa, soko la mazao, tuwe sasa na sehemu moja, mtu akitaka mbao, iwe mbao laini, mbao ngumu, kitanda kutengeneza, utapata sehemu moja. Ifanyieni kazi. Sina kawazo, lakini nataka nyinyi wenyewe mlichakate, afu mnaweza kushauri namna bora zaidi. Si ndio? Kwa leo kama nilivyosema, mkurugenzi, tumekuja nyingi sana ziko upande wa kule. Huku kwetu hamna. Kwa nini nyinyi hamna mbao ngumu hapa?
Labda naweza kusema changamoto iliyopo, kwa sababu naweza kusema upande labda wa Zambia wenzetu kidogo wana fursa miti pori bado wanayo mengi.
Sawa.
Alafu pili kwetu hapa hatuna mfanyabiashara ambaye anaweza kaleta miti pori kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa maana ukuta tunapata asilimia kubwa miti pori upande wa Zambia.
Sasa Mtipole nakubaliana na wewe kabisa, ulisema uko sahihi. Lakini sisi ziko pale na Konde tu hizo mbao ngumu.
Ndio.
Sasa kutoka pale kuja hapa kwa nini haziji hapa? Yaani kuvuka pale na Konde kuja hapa. Achana kwenda mapolini huko.
Okay. Changamoto upande wa wafanyabiashara ambao wana uwezo wa kuinvest hapa, kutoka kule mbao kuleta hapa, kwa changamoto hawapo.
Kule mbao bei gani?
Inategemeana,
Pale nimezikuta pale kama mninga, mkongo.
ziko bei tofauti kulingana na saizi ya mbao.
Bei ya chini bei gani, bei ya juu bei gani, ambao ina gani?
Kwa mfano kuna 2x6 wanauza shilingi 35,000. Kuna 2x8 wanauza shilingi 80,000.
2 by 8 80,000.
Ndio, ndio. Alafu kuna 2x10 wanauza 120,000.
Kule kule.
Kule kule hizo ni grade namba 1.
Ikija hapa kwetu itakuwa shilingi ngapi?
Ndio sasa sijajua sasa gharama za kuvusha na nini.
Gharama za kuvusha bei gani?
Sijazima kwa sababu sisi asilimia kubwa waga tunachukua grade namba 2. Alafu pili gharama za usajili labda na nini. Sisi tuna usajili tu wa benchi. Kwa hiyo sijajua kwa mfanyabiashara mkubwa ambaye ataweza labda kuvusha.
Usajili wa benchi. Kwa mfano wewe ukinunua mbao mbili tatu kule nao unachajiwa kuvusha hapo.
Ndio.
Ndio.
Bei gani?
8,800.
Mbao moja 8,000 kuingiza hapo.
800. Ndio.
Imesajiliwa na nani?
Lazima upite nayo custom.
Upite nao pale custom.
Ndio. 8.
8,800 ubao huu moja.
Moja. Hapo ukiachana na nauli zote, sababu ipita kila idara pale custom. Inagharimu mbao moja 8,800.
800. Iwe daraja la kwanza, daraja la pili,
Sasa asilimia kubwa sisi tunachukua daraja la pili, hatujajua zile za
Oh, angalia hiyo.
daraja la pili.
kwanza.
Daraja la kwanza mjajua.
Ndio.
Na kuna daraja la tatu mbao au daraja la kwanza na la pili.
Asilimia kubwa sisi tunavyoona pale daraja la kwanza na la pili, kwa sababu zinazobaki la pili ndio tunabaki nazo sisi.
Ambao ni mti gani huu?
Aina yote, mkongo, mninga, ndio.
Kongo, mninga upo. Unafikiri kwamba tungefanya zile kama mbao zingekuwa zinapatikana hapa kwenu, si zingerahisisha sana biashara yenu?
Ndio.
Ilikuwa vizuri.
Ngirahisisha.
Ila sasa kwa hapo tena inakuja kwenye changamoto ya usafirishaji wa furniture sisi. Tukipata mteja wa mbali, kama yule mteja atatuletea mzigo hapa, ina maana TP uchukuaji wake tutakuwa hatuna, lazima mbao ziende custom. Zile city unaenda kutolea TP maliasili, ndio unapata TP. Sasa usipopitisha custom mbao zikaja moja kwa moja huku, umechukulia huku Tanzania, kwenda kupata TP, ina maana pana changamoto, atauliza risiti za custom ziko wapi.
TP ni bei gani?
TP inafuatana na furniture mlango mmoja, yani fanye milango ikiwa 10 kushuka ni shilingi 15,000, ikizidi 20,000.
Sasa kwa nini kama ni hivyo?
Sasa ni kwamba hapo kuna risiti ambazo umeingia nazo pale za kutoka custom kuvushia mzigo pale. Umeingia nazo pale ndio wanakupa hizo, wanaangalia mzigo uliotengeneza, furniture zako na ile risiti za mbao umetoa mbao ngapi kutoka ng'ambo, ndio upewe TP. Ina maana zaidi ya hapo kama mbao hazipo au risiti za ulizotolea ng'ambo hazipo, TP huwezi kupata. Ndio changamoto tulionayo yenyewe kubwa sana.
Aha.
Ndio.
Mwanzoni alituambia kwamba changamoto nyingine kwamba hamna mfanyabiashara mkubwa wa kununua mbao kule kuja kuleta hapa, nyinyi kununulia hapa.
Kuvushia. Ndio.
Hiyo ni kweli?
Ni kweli. Wameisha.
Nyinyi mna umoja wenu?
Ndio.
Unaitwaje?
Umoja Furniture.
Umoja Furniture. Una wanachama ngapi?
Ndio. Tuko 23.
Mlisha usajili?
Ndio.
Huku naye yuko huko. Wewe uko huko pia?
Ndio.
Huyu naye ni ana kampuni nyingine hapa.
Iko kule.
Ambaye
Uko kwenye umoja wenu, si ndio?
Ndio.
Mmesha usajili kama ushirika.
Kisha usajili na tuna hati ya halmashauri kila kitu.
Wanahati ya halmashauri kama kikundi au kama ushirika mkubwa?
Kama kikundi.
Mnaweza kuweka kwenye ushirika. Mnajua mkiweka kwenye ushirika kuna faida nyingi. Yaani hata mikopo yenu benki kwamba riba yake inakuwa ni tofauti.
Sawa.
Si ndio? Unapata kama yani labda 9%, 8%. Kuna benki zingine 6%.
Lakini mkiwa kwenye hivyo ndio mnaenda mikopo ya biashara. Mnaonaje sasa hicho kikundi chenu mkakibadilisha kiwe yani ushirika wa hivyo hivyo, jina hivyo hivyo, ushirika wa nani? Wa yani furniture, ushirika wa furniture au na mbao mkaongeza, si ndio?
Ndio.
Mkawa 20. Sasa mkishakuwa hapo, kama mkishasajili kwenye ushirika hapo, sasa tunaweza tukazungumza vizuri, kwa sababu mmesema changamoto yenu nini? Hamna mfanyabiashara mkubwa wa kwenda kununua mbao kule kupatikana hapo.
Kubwa. Ndio.
Sasa huo ushirika wenu unaweza kuwa ndio mfanyabiashara mkubwa huo huo, sababu tayari kupitia ule ushirika wenu unakuwa tayari ni dhamana aidha kwetu sisi serikali na inarahisishia kuwahudumia kwa urahisi, au taasisi za fedha tunaweza kuwaunganisha, ambia wape pesa hawa wakanunue mbao wenyewe kule, wanaleta hapa. Kwa hiyo mtu mwingine atoke Mbozi, Ileje, Songwe, akitaka mbao ngumu anakuja kwenye kikundi chenu ananunua. Kwa hiyo nyinyi ndio mtaenda nenda kule. Hilo hapo tukifanya hatuwezi hapo tukafanya hilo tukafanikiwa.
Inawezekana.
Labda changamoto ya huyo mtu wa Mbozi, ataivushaje hii mbao katika DC hapa labda Mbeya?
Si ndio?
Ataivushaje kwenye hizi geti?
Itawezekana tu, si taratibu.
Atapewa risiti gani? Kwa sababu tayari mbao zimesha ziko Tanzania. Inatakiwa azivushe ziende Mbeya. Na sheria inatakiwa upitishe custom. Na maana atatoka nazo Tanzania arudishe custom ndio zije huku.
Si ndio maana wewe kwani kutoa kule si ndio kama taratibu ni kupitisha custom, ushaipitisha wewe custom tayari. Ikishafika hapa ishapita kila kitu.
Sawa?
Si ndio?
Ndio.
Yaani changamoto yako wewe ni mtaji, mnasema hamna.
Ndio.
Sasa unawezeshwa mtaji. Kaichukue kule, kaiweke hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akija kununua hapa, hayo yote tayari ishafanyika.
Sawa sawa.
Si ndio? Yaani huko tayari ishapitishwa, nyaraka zote unazo na kila kitu. Alafu kwa sababu nyinyi mtakuwa na ushirika, kuna manufaa mengi mengine mtayapata kwa sababu ya ule umoja wenu, si ndio? Sasa ni vizuri kwamba kama viongozi mpo, kaeni, tizameni huko. Tutamwambia afisa ushirika kwamba mkurugenzi atamwambia aje hapa akae na nyinyi awape elimu hiyo, ili tuunde kikundi chenye nguvu ambao uwepo ushirika mmoja, wakati tunatazama sehemu gani nzuri ya kutengeneza sasa soko maalum la bidhaa za mbao.
Nashukuru.
Na hiyo sio kwamba ngumu, hata mbao laini.
Laini.
Yaani mtu kama anatoka Mafinga anakuja kuuza hapa, hilo ndio soko la mbao. Kama wale wanaokuja kununua hapa wa export na watakuchukua hapa kuuza nje ya nchi. Na sisi za kuimport tutaleta hapa. Lengo kwamba tunataka muwe pamoja, lakini lengo kubwa ni kuwainua kiuchumi. Yaani tukifanya hivi maendeleo yatakuwa yatachelewa sana. Lakini mkifikia hapo inakuwa hata siku mkurugenzi anataka milango anakuja kuleta kwenu. Anataka madirisha, anajua wakati mwingine anashindwa kuwapa kazi kubwa kwa sababu ya uwezo wenu mdogo mdogo. Lakini mkijiunga kwenye umoja wenu, kila mtu ana ofisi yake, lakini umoja ni wenu. Kwa hiyo tenda inaweza kuwa ni moja mkachukua nyinyi, lakini afu kila mtu anafanya kwenye ofisi yake. Si ndio?
Ndio.
Yaani maana ule usema huo ushirika moja kwa moja inawezekana kwamba ikawa ni tofauti, lakini mnakuwa na ushirika alafu kila mtu ana ofisi yake. Kwa hiyo ikipatikana kama tenda inakuwa ni moja ya chama. Sasa baadaye mle kila mtu anaifanya kutokana na uwezo wake, lakini mnajua mbao mmechukua pamoja, ni mti ni mmoja, vipimo ni mmoja, baadaye sasa mnagawana riziki. Hilo ndio lengo la serikali la kutaka kwamba muwe pamoja ili tuwahudumie kwa urahisi zaidi. Si mnasikia kuna mikopo hata mkurugenzi anatoa, si ndio?
Ndio.
Lakini inakuwa haiwafikii kwa sababu nyinyi mko mmoja mmoja. Kwa hiyo mkishakuwa kwenye kikundi hicho mtamsaidia yeye. Anajua hapa nikipeleka milioni 50, kwani milioni 50 hazitoshi kuanza na mradi ambao si mkubwa?
Ndio.
Sasa kuna watu wanapewa zaidi ya milioni 50 kuliko nyinyi. Sasa huyu anaweza kuwapa mpaka milioni 100. Chukueni milioni 100 hii mtaji. Ndani ya mwaka mmoja mnarudisha. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa milioni 100 mnaenda kuchukua mbao ngumu zile mnaweka hapa. Zingine mnauza kama mbao, zingine mnakuwa mnajiuzia nyinyi wenyewe kwa ajili ya kutengeneza vitanda na nini. Lakini baadaye mnarudisha ili wapewe watu wengine na wengine na wengine baada ya nyinyi kuinuka. Kwa hiyo tunaposema kwamba mjiunge kwenye vikundi, maana ya serikali ni hiyo, ili tuweze kuwasaidia kuwafikia. Lakini sisi tukishaonyesha njia, baadaye utakuja CRDB watawapa, NMB watawapa, benki zozote zile, NBC na zingine zote zitawapa, kwa sababu tayari wanajua hichi ni kikundi kinatambulika kisheria, kinatambulika na serikali, lakini tayari hawa watu wanajitambua, wana wateja na wanajua mali wapi inapatikana. Kwa mwishoni tunazungumza wazo tu la kuchukua hapo na Konde. Mwishoni tunaweza kwenda hata huko mbali zinakopata huko zaidi, sababu mtakuwa tayari mna mtaji wa kutosha.
Kweli. Kweli.
Si ndio jamani? Basi niliona tu nije niwasalimie kwa ajili ya hilo. Kama mna lingine
Shida yetu kubwa kama mafundi, tunakuwa tunaweza kufanya kazi, lakini shida inakuwa ni mitaji. Kumbe kwa kutufungua hivyo sasa tutajiorganize sisi wenyewe ili tuweze kufanya kazi vizuri na kwa ufanisi zaidi. Asante.
Ndio maana katika hilo mtaorganize, nitaka kujua changamoto mnazokumbana nazo kuvusha mbao kutoka nchi jirani kuja hapa ni nini, ili mtusaidie, kwa sababu lengo sisi ni kuwatumikia nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tupunguze vile vikwazo vya kibiashara mlivyokuwa navyo ambavyo vinawakwamisha msende mbele. Kwa hiyo katika miongoni mwa hiyo taarifa ambayo mtatuletea mkishajiratibu vizuri, pamoja ndio mna changamoto gani, ndio hasa nilichokuja kufuata. Mna changamoto gani ambayo ni kikwazo kwa ajili ya biashara zenu kukua, kwa ajili ya mitaji yenu kukua, na kwa ajili ya kufanya biashara yenu iende vizuri. Hilo ndio hasa tulilotuleta.
Pamoja na kwamba tunasema hiyo ni custom, lakini kuna yani vipengele vingi vingi,
Ndio nataka tujue kila kipengele.
unaona, kwa sababu ukienda pale utamkuta mtu wa custom atakupa chachi zake.
Yale lengo.
Hiyo tunasema sawa, unalipia kwa sababu ni mali inatoka nje. Unakwenda watu wa kilimo na wenyewe lazima ulipie.
Kilimo.
Unakwenda watu wa vipimo na wenyewe wanakwambia ulipie.
Ndio pale
Sasa ya
Pale pale ndani pale.
pale pale ndani.
kwa sababu tulishawahi kufanya kikao, walituita, na kati ya vitu ambavyo tulivilalamikia ni hivyo kwamba kwa gharama hizo za kulipia zinatufanya tushindwe kufanya biashara, kwa sababu unaona biashara sasa hivi ni ushindani. Sasa unapokuwa ukilipia vyote hivyo huwezi kuuza, itakuwa ghali sana. Kumbe ndio maana huyu amesema unapopata oda ya mbali unalazimika tu, na kwa sababu yule utamwelekeza kwamba bwana, ili hiyo furniture yako ifike labda Dar es Salaam lazima ulipe kadhaa, kwa sababu nitalipa hivi, nitalipa hivi, nitalipa hivi warao. Lakini kwa mazingira ya hapa kuna kaugumu kidogo.
Tulitoa ushauri kwamba tunaombeni ikiwezekana msogee kidogo mwe jirani na hilo eneo la hizo mbao, kwamba tupunguze gharama za ubebaji. Huu bao mmoja ukitoa hapa kuleta hapa ni 800 au 1000, lakini ukipeleka custom ni 2000 au 3000, yani uzunguke hiyo bado inaongezeka kwenye hiyo 8800 inaongezeka mpaka 12 inafika. Kwa hiyo ubebaji
Anaibeba mtu kwa kichwa.
kwa kichwa au kwa baskeli au kwa gari au kama una mbao nyingi, unafuatana na mbao gani? Ndio mzunguko tulionao. Tukatamani kwamba wasogee lazima zifike pale.
Sasa jana hata ukiona mbao 10. Mbao 10 sasa ni shilingi ngapi?
Mbao 10 inaweza kaja kwenye laki, ukipiga haraka haraka hesabu mzunguko hadi kubeba kichwani inaweza kukimbia kwenye 100,000 na kitu hivi, 60, mbao 10.
Kuinunua kule.
Kulipia customer.
Ndio kuinunua huko mbao ni kama 370,000, si ndio?
Kuinunua.
Ndio.
Ndio.
Kwa bei mliosema 367,000.
Ndio.
63,000, 350,000. Nao mtaji wa 350,000 lazima uipitie
Lazima upitishe pale polisi.
Lazima upitie custom kwa sababu wao wanasema hata mbao moja
hata mbao moja.
Sheria wanasema bora mjikusanye watu wanne watano, lakini sifike huko.
wao wa TF wale wa TPS wale wa misitu wanasema Tanzania hatuna misitu ya mbao ngumu. Kwa hiyo hizi tunajua zinatoka nje. Kwa hiyo hata mmoja lazima upitie.
Lazima upite pale.
Lazima upitie. Lazima upitie.
Labda ndio hiyo changamoto inapokuja, labda mtu huna mtaji wa kwamba mpaka uende pale custom, labda una mtaji wa mbao mbili. Sasa inakulazimu wale wa maliasili wanapopita inakuwa ni changamoto. Naanza kuzana nao kwa bwana, wewe hii mbao ulipitisheje? Wewe inaonekana kama umeiba, umeibia serikali. Wakati mtu huna mtaji wa kuweza kwamba labda uende ulipie
Wakati wewe hujatoka kwenye mti msitu, yani wa kuibia serikali.
hujatoka kwenye mti, inakuwa ni umeibia serikali, inakuwa ni changamoto kwamba sasa nimepata oda ya fremu mbili. Hii fremu mbili inatakiwa labda mteja kulingana na hali iliyopo mtengenezee kwa shilingi 50 au 60. Sasa inakulazimu sasa maliasili anapokuja inakuwa ni changamoto kwa kweli.
Nani anaweza kunisaidia?
Ili uweze ukalipie ubao huo custom, lazima uwe umejisajili au mamlaka ya maliasili.
Ya msitu TFS.
Ya kama hujajisajili hawakulipishi.
Hawakulipishi.
Hawakulipishi. Yaani hata kama lazima uwe na usajili.
Kwa hiyo cha kwanza ni usajili. Sawa.
Sasa usajili unategemeana na ofisi. Benchi kama hili wanataka kusajili kwa 50,000
Sasa mimi nasema jiungeni kwenye umoja wenu. Usajili utakuwa huu mmoja kupitia nini?
mmoja.
Huo ushirika wenu. Kwa hiyo mtapata leseni kwa kupitia hicho chama cha ushirika hicho, si ndio?
Sawa.
Kwa sasa cha msingi nyinyi kwanza jisajilini.
Sawa.
Jiungeni.
Jiungeni na ushirika mpate cheti cha ushirika na nini kila kitu. Kwa hiyo mnaenda kuchukua leseni kwa jina hilo moja, si ndio?
Moja.
Kwa hiyo mtu ukitaka kwenda kuchukua pale unaingiza kwa jina hili moja. Kwa hiyo ule umoja wenu ndio kwa ndo dhamana. Sababu ndio maana tunasema mjiunge mmoja mmoja, ukiambiwa wewe benji wewe 50,000, mwingine 50,000, si itakuwa ni habari ndefu, si ndio?
Ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo mmesema mlolongo mmoja huo usajili, mwingine
Kwa maelezo yako sasa, tukishajisajili tunajua tutakuwa tumepunguza milolongo mingi,
mlolongo. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kimoja.
kitu kimoja
Kwa hiyo mnaenda kununua kama pamoja.
kama
Kwa hiyo yale zile zingine, tozo zingine zile nataka kuzijua mamlaka gani na chaji nini. Kwa mfano kama customer ni shilingi ngapi?
ndo kama
Sijui misitu nataka kujua shilingi ngapi. Sijui kama nani wengine kilimo shilingi ngapi? Nani vipimo shilingi ngapi?
vipimo.
Nilikuwa nataka kujua vyote hivyo ili mpaka inafika hiyo 8,000.
Basi